Kipindi maalum kuna mambo mbalimbali ambayo utapata nafasi ya kuweza kuyafahamu katika kipindi hiki. Mimi naitwa Humphrey Joseph na hapa nipo na mvumbuzi wa dawa ya 4A9. Huyu ni T.R.Msigwa. Tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza naye mambo mbalimbali ikiwamo swala zima la ubora wa tafiti za ndani ambazo hizi zinakuwa ni tafiti za asili. Karibu sana T.R.Msigwa.
Asante sana.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Naam, asante.
Naam, watazamaji wa Rabi TV wanatamani kufahamu kuhusiana na kwanza kabisa jamii imeweza kunufaika vipi na tafiti za ndani?
Kwanza nikushukuru kwa kunikaribisha katika kipindi muhimu kuweza kuzungumza na ndugu zangu wa Tanzania.
Naam. Naam.
Mimi naitwa T.R.Msigwa, maarufu T.R.Msigwa, ni muasisi au mvumbuzi wa dawa ya 4A9.
Naam. Naam.
Ni dawa yenye asili yake ni kutokana na miti ambayo tayari imesajiliwa na inatambulika.
Ndio.
Ubora wa tafiti za ndani kwanza ni kutokuwa tegemezi, kutegemea misaada kutoka nje ya bara la Afrika, lakini pili kuona ni namna gani tunaweza tukajinasua kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine.
Ndio. Naam.
Lakini dawa ya 4A9 ni ndio njia pekee naiona kwa sasa ambayo Mtanzania anaweza akajivunia na akaona ni njia pekee ya kumfikisha sehemu ambayo yeye anakusudia kwa kuimarisha afya yake. Na vile vile utafiti wetu umekwenda mbele zaidi.
Naam. Naam.
Tunaona sasa kuna uwezekano mkubwa kipimo kinachomtambulisha kwa mtu huyu ni positive, lakini akitumia dawa kwa muda fulani inaweza ikaonyesha mstari mmoja na kuendelea kuona faida zinaendelea kupatikana baada ya kutumia dawa ya 4A9.
Ndio, ndio. Naam, kuna watu wengine ambao wanatamani kufahamu kwamba kuna mbali na hiyo kuna faida zingine zipi za kuweza kuitumia hii dawa ya 4A9?
Kwanza ni ina faida kubwa nyingi sana, na mtu ambaye ana simu hizi za kawaida akienda kwenye YouTube akiandika kuishi bila VVU inawezekana, anaweza kuona ubora wa tafiti za ndani.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Naam.
Ubora wake unakujaje?
Ndio.
Mtu mwenye tatizo la kuwaka moto miguu, mtu mwenye tatizo la ganzi, mtu mwenye tatizo la moyo, lakini ni namna gani magonjwa nyemelezi yanavyoweza kudhibitiwa kwa kutumia dawa ya 4A9.
Mm. Naam. Mm.
Kwa unapotumia dawa ya 4A9 unadhibiti, unaingiza mfumo wa yaani unaimarisha mfumo wa kinga katika mwili, lakini vile vile unaondoa magonjwa nyemelezi katika mwili wako na hali yako inakuwa safi.
Naam. Ndio. Mm.
Na ubora unakuja vipi? Unakuja pale ambapo unapotumia dawa ya 4A9
Ndio, ndio.
hakupatikani madhara yanayotokana na chemical katika mwili wako. Unajua maisha ya sisi watu weusi sio maisha rafiki, hatuli chakula bora ambacho kinaufanya mwili kuimarika.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo unapokula dawa yenye chemical, tafsiri yake unazidi kuufanya kuuchosha mwili wako, kwa sababu dawa unaotumia ina nguvu na wewe chakula chako ni kidogo, kwa hiyo inakuwa ni tatizo kubwa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo 4A9 ina faida kubwa sana kama utaijua na utaitumia, na ninashukuru kunialika. Nafikiri Watanzania wataisikia na wataanza kuitumia kwa faida yao.
Na dawa hii ni kwa wale ambao wana maambukizi ya HIV tu?
Hapana, maana tumeenda mbele zaidi.
Mm. Mm-hmm.
4A9 unapoitumia unaimarisha mfumo wa kinga, lakini kinga zinavyoimarika maana yake unajenga uwezo wa kuondoa madhara katika mwili.
Ndio.
Ndio maana anaitumia mtu mwenye moyo, mwenye sukari na magonjwa mengine anatumia.
Ndio, ndio. Mm.
Kwa hiyo ndio maana nikatoa hiyo njia. Ukienda kwenye YouTube utaona watu tofauti tofauti namna gani wananufaika baada ya kutumia dawa ya 4A9.
Ndio. Dokta, kuna hili tatizo ambalo limekuwa likiwatesa watu wengi sana, hili tatizo la miguu kuwaka moto, lakini vile vile pia maumivu kwenye magoti. Mtu anapoitumia hii dawa ya 4A9, kitu gani ambacho kinaweza kikamsaidia katika kutoa hilo tatizo katika mwili wake?
Kwanza ni vizuri watu tukawa na tabia ya kupima afya zetu ili tuweze kujua ni kitu gani kinachosumbua katika mwili.
Mm-hmm. Naam. Naam.
Hilo jambo la kwanza. Lakini kutokana na mfumo wa maisha, Aidha kwa kutojua, aidha kwa hali ngumu ya maisha, inaweza ikakufanya ushindwe kula chakula bora kinachofanya mwili kuimarika kwa sababu ya hali tu ya uchumi sio rafiki.
Ndio. Naam. Ndio, ndio.
Lakini inawezekana ukawa na uchumi mzuri, lakini ukawa huna taaluma hiyo ya kuweza ni chakula gani bora uweze kula ili uweze kuimarisha afya yako.
Ndio. Naam.
Mimi ninavyofahamu na ninavyoona kutokana na kuzunguruka katika sehemu ambazo tulifanyia uchunguzi, na sasa hivi kila mkoa 4A9 imefika, wana magonjwa mengi sana wanapata mafanikio makubwa sana.
Ndio. Ndio, ndio. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri mtu akajua, na sisi tunajifunza mambo mengi sana kupitia dawa ya 4A9, kwa sababu tumeona watu walikuwa wanasumbuliwa na meno, tumeona watu wamepata kansa kwa sababu ya tatizo la meno, lakini wametumia 4A9 wamepata mafanikio.
Mm. Ndio, ndio. Mhm. Ndio. Mm.
Tumeona watu waliokuwa wanasumbuliwa na tatizo la moyo wametumia, wameweza kupata mafanikio.
Mm.
Tena ni ubora zaidi, kwa sababu kuna watu wanatumia katika hospitali fulani za moyo ambazo zinafahamika, lakini hawakupata mafanikio kama ambao wamepata wakati wakitumia dawa ya 4A9. Kwa hiyo tunaona tumepiga hatua kubwa sana tafiti za ndani.
Mm.
Tatizo lilokuwepo ni kutojitambua au kutokukubali ukweli uliokuwepo, lakini anayetumia dawa ya 4A9 lazima awe muumini mzuri na mtu wa kutoa habari kwa wengine kuwa 4A9 ni jawabu na ndio njia pekee nzuri sana ya kuhakikisha afya ya Mtanzania inakuwa imara.
Mm. Mm. Umezungumzia kuhusiana na hili tatizo la moyo, na ni tatizo ambalo pia limekuwa likiwaumiza vichwa madaktari wengi, lakini vile vile pia limekuwa likiwatesa watu wengi, na ukazungumzia pia kuhusiana na hii dawa ya 4A9. Endapo mtu ambaye anatutizama wakati huu ambaye ana tatizo hili la moyo, kwa hiyo hata akiipata hii dawa akaitumia, lile tatizo la moyo linaisha kabisa.
Mimi nitaonesha, tuna muda sio mrefu, tutasherehekea mwaka mmoja, tutaonesha maelezo ya mtu ambaye alikuwa hawezi kutoka hatua moja kwenda hatua nne.
Ndio. Mm. Mhm. Ndio, ndio.
Tutaonesha maelezo ya mtu ambaye alikuwa anatumia msaada wa mashine ya kupumua kwa tatizo hilo, moyo umepanuka sana, lakini tunakatumia dawa ya 4A9 katika mazingira ya uji mwepesi, lakini baada ya muda hali yake imekuwa nzuri sana na ameweza kufanya kazi nzuri sana na anaendelea kuwepo.
Mm. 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 Sawa. Mm.
Lakini vile vile gharama, kwa mfano mgonjwa ambaye wa kwanza tutakayemuonesha katika hospitali zetu ili apate msaada wa betri, wamwekee betri, imegharimu karibia milioni 29 kitu kama hicho, lakini sisi tumejaribu kumsaidia na ameniaga na kwenda kwake kuendelea na maisha yake kutokana na mafanikio aliyopata kutumia dawa ya 4A9 kwa gharama ndogo sana.
Mm. Ndio. Mm. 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 Naam.
Kwa tunataka kuonesha namna gani faida ya tafiti za ndani na namna gani ya kuelimisha Watanzania ambao wamezibeza tafiti zao za ndani kwa sababu ya kukumbatia dawa zinazotoka nje ya bara letu la Afrika, ili kuonesha kama inawezekana hata kama kwenye mamba kukosi kenge, lakini bado tuna uhakika dawa ni bora na ni nzuri zaidi na zina faida kubwa kuliko dawa ambazo tunaaminishwa ni za kisayansi.
Mm. Mm. Yes. Mm. Naam. Mhm. Kuna watu dokta wanatutizama wakati huu na wanateseka pia na matatizo ya pressure. Ukizungumzia pressure alafu ukaja ukazungumzia kisukari, ni magonjwa ambayo yanawatesa watu wengi. Wakati wa kufanya tafiti ya dawa hii ya 4A9, vipi mliweza kuwakumbuka hawa watu ambao wanateseka na kisukari, wanateseka na pressure?
Ndio maana nimetoa taarifa, ni nzuri zaidi mtu akaenda kwenye YouTube akaandika T.R.Msigwa au akaandika kuishi bila VVU inawezekana au TR4 Media, ataona watu walikuwa wanasumbuliwa na sukari, watu walikuwa wanasumbuliwa na moyo, watu walikuwa wanasumbuliwa na kansa, watu walikuwa wanasumbuliwa na uvimbe, namna gani wamepata mafanikio.
Mm. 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 Mhm. Mm. Naam.
Kitu kikubwa zaidi ni kuwajulisha Watanzania wasiwe na ukomo wa kufikiri, waendelee kupanua wigo wa fikra, kuona mambo yanawezekana.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Mm.
Changamoto hazikosi katika kila jambo, lakini tunaamini tumekuja na suluhisho zuri kutokana na kile tulichokifanya kwenye tafiti zetu, kwa sababu mgonjwa wa HIV ana changamoto nyingi sana, anakutana na mambo mengi sana.
Mm.
Kwa hiyo ili uondoe magonjwa nyemelezi, moja wapo ni kutizama magonjwa hayo ambayo yanamfanya mtu hali yake isiwe rafiki katika safari yake ya maisha.
Mm.
Ndio maana tuligusa moyo, tuligusa sukari, tuligusa magonjwa chungu nzima. Kwa hiyo anaweza akaenda akaona ushuhuda huu ambao ni mwingi sana katika vyombo hivyo.
Naam, sawa sawa. Basi niweze kutaja namba za simu ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kuweza kupiga simu moja kwa moja hapa, kama una changamoto yoyote ile ambayo inakutesa hapo ulipo.
Lakini vile vile pia kama una swali lolote lile ambalo ungetamani kumuuliza mvumbuzi wa dawa hii ya 4A9 Bwana T.R.Msigwa, basi unaweza ukatupigia simu moja kwa moja kupitia nambari zetu ambazo ninakutajia ambazo ni 0773 1492 72, 0773 149272. Nipigie simu moja kwa moja kama una swali lolote lile, una tatizo lolote, una ugonjwa wote ule ambao unakutesa hapo ulipo, una kitu chochote cha kuweza kumuuliza T.R.Msigwa, basi nipigie simu moja kwa moja hapa kupitia nambari 0773 149272, 0773 149272, 0773 14 92 72, 0773 149 272. Tatizo gani ambalo linakutesa hapo ulipo? Ugonjwa gani ambao unakutesa hapo ulipo? Ama una swali gani la kuweza kumuuliza T.R.Msigwa? Unaweza ukanipigia simu moja kwa moja tukapata nafasi ya kuweza kupokea simu yako moja kwa moja wakati huu moja kwa moja. Lakini pia unaweza ukaendelea kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kupitia nambari hizi ambazo nimezitaja za 0773 14 92 72, 0773 149 272. Tutapokea simu yako moja kwa moja, alafu dokta atapata nafasi ya kuweza kujibu swali lako hilo ambalo utapata nafasi ya kuweza kumuuliza. Pia tuna namba zetu ambazo pia zinapita hapo mbele ya ama chini ya skrini yako ya television yako hapo nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kutupigia simu moja kwa moja kupitia nambari hizi ambazo tuko nazo hewani ambazo ni 0773 14 alafu 92 alafu 92 alafu 72. Tayari tupo na mtazamaji ambaye yupo hewani kwa wakati huu anatutizama. Habari ya usiku.
Halo.
Ndiyo, habari ya usiku.
Salama, habari na wewe?
Salama kabisa. Hebu niambie jina lako ni nani na unapiga simu hii ukiwa wapi?
Unaongea na George kutoka Chalinze ya Pwani.
Kutoka Chalinze ya Pwani. Karibu sana. Tatizo lako ni nini? Dr. T.R.Msigwa anakusikiliza wakati huu.
Tuna ndugu yetu kwamba anaumwa ugonjwa wa kisukari.
Ndiyo.
Lakini mwanzo alikuwa tu ana afya nzuri, lakini kupitia huo ugonjwa
Ndiyo.
kwa sasa yani amekuwa amekonda sana yani.
Naam.
Na tumejaribu kila aina ya dawa kwenda hospitali feli yani.
Ndiyo. Sawa sawa.
Kwa tatizo ndio hilo, hamna tatizo jingine.
Karibu sana mvumbuzi.
Okay, asante. Nimemsikia ndugu yangu ana tatizo la sukari ambayo wamejaribu kutafuta ufumbuzi, dawa nyingi, lakini jawabu halijapatikana.
Naam.
Njia rahisi ni kutumia simu ambayo ni 0713646691. Nitakuelekeza ofisini, njoo tuweze kuona namna gani tunasaidiana. Kuna kutibu sukari namna mbili. Kuna kutibu sukari kuondoa kiwango cha sukari kwenye damu, kwa maana kushusha ile namba, na kuna kutibu sukari kwa kutafuta kilichosababisha sukari ni nini na namna gani unaimarisha ule mfumo wa kinga.
Naam. Naam. Ndiyo.
Kinga zinavyoimarika, mwili unarudisha uasilia wake, zile kilo na zile protini zilizopotea na kufanya mwili kuwa unapoteza uasilia, unarudi kwenye uasilia wake na kila kitu kinaenda vizuri.
Naam.
Kwa hiyo akinitafuta tutajua namna gani ya kumsaidia.
Naam.
Ili kinga zake ziimarike na aendelee kutumikia maisha yake akiwa vizuri zaidi.
Sawa sawa. Kwa hiyo kuna namba ambazo zinapita hapo kwenye television yako, unaweza ukamtafuta dokta moja kwa moja alafu akakusaidia na ukaweza kuonana naye, na ukishaonana naye akakupa dawa hizo za kuweza kulitatua hilo tatizo la kisukari. 0773 14 92 72, 0773 14 92 72. Nipigie simu moja kwa moja hapa kupitia nambari 0773 14 92 72 pamoja na 0713 64 66 91, 0 7 7 3 14 92 72 pamoja na 07 13 64 66 91. Habari ya usiku. Naam, naona huyu katoweka, lakini pia unaweza ukaendelea kututafuta moja kwa moja kupitia nambari hizo ambazo zinaonekana hapo kwenye television yako usiku huu wa leo. Moja kwa moja, kama una swali lolote, inawezekana una matatizo kwenye miguu na matatizo labda katika mfumo mzima wa mwili wako, basi hebu tupigie tu simu ama tupigie simu yako tu moja kwa moja hapo, alafu utapata nafasi ya kuweza kumuuliza dokta swali lolote lile ambalo uko nalo, kama unahitaji kufahamu zaidi kuhusiana na 4A9, dawa hii ambayo ipo kwa mtaalam T.R.Msigwa, atapata nafasi ya kuweza kukupa ufafanuzi zaidi. Dokta, kuna changamoto nyingine na changamoto ambayo pia imekuwa ikiwatesa pia watu wengi ni katika mfumo wa uzazi, hususan wanawake. Yani mtu anakuambia kabisa kwamba mwanamke amekaa miezi 3 au miezi 6 hajaona siku zake. Vipi hiyo changamoto?
Mimi nimebobea hasa kwenye masuala ya virusi vinaita ukimwi, lakini kwenye matatizo haya ya uvimbe nimebobea kwenye masuala ya sukari, moyo na kadhalika.
Okay. Naam. Sawa sawa. Naam.
Kwenye uvimbe, kwenye masuala ya uzazi sio sana, na kesi hizo kwangu haziji nyingi sana.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Tumsikilize.
Haya, kwenye line hapa kuna mtazamaji. Habari ya usiku.
Habari ya saizi?
Salama kabisa. Unaitwa nani na unapiga simu hii ukiwa wapi?
Nzuri, habari ya saizi?
Salama, naomba uzime sauti ya television yako tafadhali ili tuweze kuelewana vizuri.
Naongea yale bwana.
Naam, naomba uzime yaya, naomba uzime sauti ya television yako ili tuweze kuelewana vizuri. Unatokea wapi?
Haya, niko bwana.
Uko Goba. Sawa, karibu sana. T.R.Msigwa anakusikiliza wakati huu. Swali lako ni lipi?
Swali langu na matatizo ya miguu kuwaka moto na ganzi.
Miguu kuwaka moto na ganzi. Sawa, dokta anakusikiliza hapa. Dokta, karibu. Huyu ana matatizo ya miguu kuwaka moto pamoja na ganzi.
Ni vizuri unapopata tatizo lolote, ni vizuri ukawa unajua chimbuko la tatizo hilo ni kitu gani.
Ndio, ndio.
Tukishajua chimbuko la tatizo hilo ni kitu gani, ni rahisi kukuelekeza hatua ipi upite ili uweze kufikia mafanikio.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kuwaka moto miguu, kuna sababu inayopelekea miguu kuwaka moto.
Naam.
Kwa hiyo ni vizuri tukakutana naye ili tukaweza kujua kilichopelekea miguu kuwaka moto ni nini, na ametumia kipimo gani ili kuweza kujua tatizo alilokuwa nalo.
Naam.
Hiyo ndio njia pekee inaweza ikamfanya tukajua tumetoka naye wapi, wapi tumpeleke ili kuleta faida katika hali yake.
Ndio.
Na kipindi hichi kitaleta tija kwa Watanzania kwa sababu watafahamishana na watajua, lakini kubwa zaidi wanaweza kupata tija nzuri ya kuweza kupata mafanikio kutokana na kutumia dawa ya 4A9. Hilo ndio jambo zuri, na lazima tubadilishe mtazamo, tutumie vitu ambavyo tunavitengeneza katika taifa letu, lakini vile vile kuwaeleza Watanzania kuwa kutokana na tatizo fulani limepata ufumbuzi kupitia dawa fulani.
Sawa sawa, huyu hapa naona ametoweka tena. Unaweza ukaendelea kutupigia kupitia nambari hizo ambazo zinaonekana hapo 0773 14 92 72. Tupigie simu Moja kwa moja hapo, alafu tutapata nafasi ya kuweza kupokea simu yako usiku huu wa leo. Habari ya usiku?
Salama, habari yako?
Salama kabisa. Unaitwa nani na unapiga simu hii ukiwa wapi?
Ndio, naitwa Suleiman, napiga simu kutoka Dar es Salaam,
Kutoka Dar es Salaam. Dar es Salaam maeneo gani?
maeneo ya Temeke.
Maeneo ya Temeke. Karibu sana T.R.Msigwa anakusikiliza. Swali lako ni lipi?
Swali langu ni kwamba hili tatizo, kuna na shida ya tatizo la goti kwenye maungio ya goti, yani kwamba imeanza kuuma tu ghafla goti la upande mmoja na linavimba, lakini sijawahi fanya kitu chochote, sijawahi jigonga wala pata ajali, lakini linakuwa linalia ka ka ka, yani kama linajikaza hivi, lakini linauma, linavimba.
Goti. Naam. Mm.
Naenda hospitali, lakini napewa dawa ya maumivu tu, kupunguza maumivu.
Mm.
Sasa sijajua kwamba shida inakuwa ni nini. La swali langu jingine la pili ni kutaka kujua kwamba hizo dawa zake za 4A9 labda zinapatikana wapi, sehemu gani tunaweza tukazipata, labda anaweza akatufafanulia vizuri tukapata kuelewa.
Mhm. Mhm. Mm.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Nikushukuru kwa swali zuri ananiuliza.
Ndio.
Swali la kwanza kuhusu goti.
Mhm.
Na mimi siwezi kuwa mtabiri nikajua limesababishwa na kitu gani, lakini kitu cha msingi anachotakiwa kufanya, kaenda hospitali kapewa dawa za maumivu au za kumpunguza, lakini vizuri wangepiga picha ikaonekana kuna tatizo gani.
Ndio. Kweli kabisa dokta. Ndio. Mhm. Mm. Mm. Sawa sawa.
Hiyo hatua ya kwanza. Lakini swali la jibu la pili, kwa swali lake la pili, mimi niko pale Usalama.
Ndio.
Kishafika Usalama, akipiga simu ya 07136466 nitamuelekeza ofisini. Atafika ofisini Magomeni pale, tutazungumza naye, tutajua namna ya kumsaidia.
Sawa, kuna mwingine tena ambaye yupo. Halo, habari ya usiku?
Habari ya usiku safi.
Salama kabisa. Nazungumza na nani na unapiga simu hii ukiwa wapi?
Mimi nipo Mtoni mashine ya maji namba 5.
Naam.
Amina Mohamed.
Amina Mohamed, nimefurahi kupokea simu yako Amina Mohamed. Karibu sana. T.R.Msigwa anakusikiliza. Lakini kwanza kabisa naomba uzime television yako ili tuweze kuelewana vizuri. Naomba uzime television yako tuweze kuelewana vizuri.
Mimi nasumbuliwa na miguu.
Miguu.
Ehe.
Ndiyo, ndiyo.
Miguu ina kwenye kuti inauma mpaka umevimba ng'ambo ya pili, mpaka nini inakufa ganzi chini ya nyayo.
Mm. Mm.
Kwenye nyayo yote nikikanyaga kama zina miba.
Sawa sawa.
Mimi naona swali la bi mkubwa hapa linafanana na swali la kwanza la ndugu yangu yule Umar, ila tatizo ni tofauti tu, mmoja anaumwa sehemu fulani, mwingine anaumwa sehemu fulani.
Ndiyo, ndiyo. Naam.
Kwa hiyo ni vizuri sana wakatumia 0713646691, lengo la na mimi nipate fursa ya kumuuliza kwa kina tatizo limeanzaje, historia ya tatizo hilo ni nini, nini tufanye ili tuweze kumsaidia, na njia pekee na nzuri zaidi, na nimetangaza katika vyombo vingi sana kuwa kutokana na ubora wa 4A9 hakuna haja ya mtu kuhangaika kwenye matatizo haya, hata matatizo ambayo tumeimba muda mrefu hayana ufumbuzi, lakini akitumia dawa ya 4A9 anaweza kupata jawabu na suluhisho zuri kutokana na kupotea mstari mmoja na ukabaki mstari mmoja.
Mhm. Ndiyo, ndiyo. Mm. Ndiyo, ndiyo. Mm. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Mhm.
Kwa hiyo tunajaribu kuelimisha kwa kuonesha kwa vitendo.
Ndiyo, ndiyo.
Kusema unachojua ni hatua moja, lakini nzuri zaidi ni kuthibitisha ulichosema ili watu waondokane na dhiki na maradhi katika safari ya mwili wao, ya maisha yao, ili miili yao iwe bora na waendelee kulitumikia taifa lao na watumikie maisha yao.
Mm. Naam. Sawa sawa, umemsikia dokta, na kesho utamtafuta au baada ya kipindi utamtafuta akupe maelekezo zaidi. Sawa sawa. Kwenye laini nyingine hapa tupo na mtazamaji mwingine hapa. Habari ya usiku?
Nzuri nzuri, habari zako?
Salama kabisa. Unaitwa nani na unapiga simu hii ukiwa wapi?
Mimi naitwa Juma, niko uwanja wa ndege Karakata.
Kutoka uwanja wa ndege. Karibu sana. T.R.Msigwa anakusikiliza hapa. Swali lako ni lipi?
Mimi nilikuwa nauliza Dr. Msigwa amesema amejikita zaidi kwenye masuala ya HIV.
Ndiyo, ndiyo.
Hiyo HIV yeye anaitibu, na kama anaitibu anatumia vipimo vya aina gani? Kwa sababu tumeshazoea vipimo vya kupima kutumia damu, yeye anatumia nini na dawa zinafanyika vipi?
Haya.
Nimshukuru ndugu yangu kwa kuniuliza swali zuri.
Ndio.
Niliwahi kufanya kipindi pamoja na mkurugenzi wa taasisi ya utafiti. Nilizungumza kama ninavyozungumza sasa.
Ndio.
Tanzania tuna vipimo vichache sana.
Naam.
Kipimo cha kwanza ni kutambua mtu huyo akiwa na mistari miwili, mtu huyo atahukumiwa ni positive, akiwa na mstari mmoja atahukumiwa ni negative.
Naam.
Kuna kuangalia viral load, ukubwa wa, yani wingi wa virus katika damu au hakuna virus.
Ndio, ndio.
Tafiti yangu inaonyesha namna gani ukitumia dawa kwa ufanisi ule mstari wa kwanza wa positive unaondoka, na ukienda kwenye YouTube utaona watu zaidi ya mamia wamepata mafanikio hayo.
Naam.
Kwa hiyo kuna dhana na kuna mashaka siku hizi nasikia watu wanakuambia oh, pima PCR.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Kinachonishangaza ni kitu kimoja tu. Waswahili wana msemo, mwiba ulipoingilia ndipo unapotokea.
Ndio, ndio.
Lakini nimeonyesha namna gani ukiwa na mistari miwili unaweza ukawa na mstari mmoja. Kwa hiyo kila mtu amezungumza lake, lakini sijaona hoja madhubuti ambayo inanifanya hata nitafakari kwa kina juu ya ufumbuzi wa jambo hilo.
Naam. Naam.
Ninachoambiwa tu dawa duniani haijapatikana, lakini sijaambiwa kwa nini yani tafiti yangu haijapata challenge kubwa. Hata tulipokutana na wakuu hao waliniambia tu tunaomba hiyo nini formula yetu, alafu ubaki nyuma utizame.
Ndio, ndio.
Ni kitu ambacho siwezi kutoa formula yangu kumpa mtu yoyote yule.
Sawa sawa.
Kwa hiyo njia pekee ni kutumia dawa ya 4A9 ili uweze kuondokana na mstari mmoja na uende kwa na mistari miwili ubakie mmoja. Na wengi wameweza kupata mafanikio sana sana. Kwa kweli sina hofu juu ya hilo, nimewasaidia wengi na naendelea kuwasaidia wengi, na ushahidi uko wazi YouTube. Tunapima kila baada ya wiki moja kutokana na mtu ambaye anaishi na VVU. Kila baada ya wiki tunaangalia mstari unapotea kiasi gani na mafanikio yanakuja kiasi gani. Lakini tumeona kwa wiki moja haya si kuwaka moto miguu, mguu kufa ganzi, mwili kupungua, madonda yote yanaondoka, ngozi kurudi katika hali yake. Vitu vyote hivi vinaondoka kwa muda mfupi, na tunamshukuru Mungu kwa kufikia hapo tulipofika.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Tayari kuna mtizamaji mwingine tena ambaye yupo nasi. Habari ya usiku. Haya, naona kakimbia. Habari ya usiku. Habari ya usiku. Halo? Halo?
Halo,
Habari ya usiku, habari ya usiku.
halo,
Nakusikia, habari yako, habari yako.
samahani kwa usumbufu, nilikuwa nachukua tu namba, nilikuwa nachukua namba.
Aya, asante sana. Huyu alikuwa anachukua tu namba. Sawa, asante sana. Tupigie simu moja kwa moja kupitia nambari ambazo zinaonekana hapo chini ya luninga yako ambazo ni 0773 14 9272, 0773 14 92 72. Kama una swali lolote ambalo unahitaji kumuuliza mtafiti, basi unaweza ukapiga simu moja kwa moja kupitia nambari ambazo zinaonekana hapo chini, alafu tutapokea simu yako na swali lako hilo litapata nafasi ya kuweza kujibiwa hapa moja kwa moja na mtafiti. Lakini vile vile pia kama unahitaji kuonana naye kesho atakuwepo ofisini, kwa hiyo unaweza ukapiga simu moja kwa moja alafu ukapewa maelekezo. Habari ya usiku.
Halo.
Ndiyo, habari ya usiku.
Salama tu kwako.
Salama kabisa. Waitwa nani na wapiga simu hii ukiwa wapi?
Naitwa Treni Stanley, natoka Goba.
Kutoka Goba. Karibu sana dokta, anakusikiliza. Swali lako ni lipi? Ama tatizo lako ni lipi? Karibu.
Mimi nilikuwa naomba ushauri,
Ndio.
yaani leo usiku kama muda wa alfajiri,
Ndio.
kwenye muda wa saa 10,
Ndio.
yaani nilisikia maumivu makali chini ya kitovu yakawa yanapanda kwenda kwenye kifua,
Sawa sawa.
yaani maumivu makali, yaani kama yaani mtu ambaye anakata roho, yaani nilikuwa na jasho jingi,
Sawa.
alafu yaani nikawa yaani nikawa sijiwezi kwa ujumla, yaani nimeuma kama ndani ya nusu saa nikawa sijielewi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimekunywa tu dawa ya maumivu, kuna ndesi jirani akanichoma sindano, ndio kidogo nasikia afadhali, lakini kutwa nzima tumbo lina nguvu iko.
Sawa. Sawa.
Yaani nilikuwa sijajua kwamba ni tatizo gani, maana nesi alisema kwamba naomba nikapime nijue tatizo ni nini, lakini alishanisaidia na najisikia vizuri afadhali kidogo.
Dokta atakujibu.
Karibu dokta.
Jibu lake ni kama lile la kwanza, hatuwezi kujua kimemsibu kitu gani kiasi kwamba mwili wake ukabadilika na hali ikawa mbaya zaidi.
Ndio, ndio.
Ni vizuri sana kujua chanzo cha tatizo nini, tatizo ni nini, nini tufanye. Lakini na maswali machache naweza kumuuliza baada ya kipindi, anaweza akanipigia, niweza kuzungumza naye nikamuuliza maswali kadhaa, lakini nitamshauri vyema tukatafute kipimo, tuangalie tatizo nini, alafu tuone njia gani mbadala nzuri zaidi ya kumsaidia.
Ndio, ndio. Sawa, utampigia dokta baada ya kipindi. Habari ya usiku.
Salama kwema.
Kwema kabisa. Waitwa nani na wapiga simu hii ukiwa wapi?
Naitwa Patricia, natoka Mbezi.
Patricia kutoka maeneo ya Mbezi. Karibu sana. Dokta anakusikiliza. Swali lako ni lipi ama tatizo lako ni lipi?
Asante. Mimi nina tatizo moja lakini bado sijaifanyia uchunguzi.
Ndiyo, ndio.
Na tatizo la kuumwa sana chini ya kitovu na tumbo.
Chini ya kitovu.
Na tumbo.
Ndiyo, ndio.
Halafu muda mwingi ninakuwa kama nina mtoto tumboni, nakuwa nacheza cheza sana, nakuwa kama mtikisiko wa mtoto wakati sina ujauzito wowote.
Ndiyo. Naam.
Sasa takriban kama mwezi sasa hii tatizo nimeliona namna hii.
Ndiyo, ndio.
Sasa sijajua shida ni nini.
Sawa. Dokta na huyu?
Ni rahisi tu, ni bora kufanya uchunguzi ili kuona tatizo ni nini.
Sawa sawa. Karibu sana na unaweza ukawasiliana na dokta baada ya kipindi. Karibu sana. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Natokea Vingunguti hapa.
Vingunguti. Unaitwa nani?
Naitwa Richard Julius.
Karibu sana. Hebu niambie ama swali lako ni lipi ama tatizo gani ambalo linakutesa? Dokta yuko hapa anakusikiliza.
Kwamba kuna mwanangu huwa anasumbuliwa, yani kwamba ana miaka kama 5 hivi.
Ndio.
Huwa kwamba yani anatokea kama yani kama degedege fulani hivi kila mara baada ya miezi mitatu minne utaona anamtokea ile hali. Hapa ndo sijajua hapa tatizo ni nini.
Sawa dokta.
Mi ningeshauri kutokana na maswali yanayoulizwa, inaonyesha wazi kabisa watu wana matatizo mengi lakini hawajajua kinachosababisha matatizo hayo ni nini.
Ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Sasa hatuelewi ni tatizo la kipato au hatuelewi tatizo ni nini.
Ndio. Ndio, ndio.
Unapokutwa na kitu ni lazima ukakijua kwa kina ni kitu gani na nini ufanye ili uweze kupata suluhisho ya kitu hicho.
Sawa.
Na katika masuala ya maradhi hakuna njia mkato, ni kutafuta kipimo ili uweze kuona ukubwa wa tatizo au tatizo husika.
Naam.
Sasa dawa zikishindwa, ndio unatafuta dawa mbadala ili uweze kupata jawabu ya tatizo husika. Naam.
Sawa, tupokee simu moja ya mwisho hapa na utaendelea sasa kupokea simu nyingine moja kwa moja kwa watazamaji ambao wanatutizama wakati huu. 0773, huyu hapa mtazamaji ambaye anatutizama wakati huu, hebu tupate nafasi ya kuweza kupokea simu yake. Habari ya usiku. Habari ya usiku.
Halo.
Ndiyo, habari ya usiku.
Nzuri, vipi hali?
Salama kabisa. Hebu niambie unaitwa nani na unapiga simu hii ukiwa wapi?
Naitwa Isaac, napiga simu kutoka Dar es Salaam.
Dar es Salaam ni kubwa. Dar es Salaam maeneo gani?
Dar es Salaam, maeneo ya Segerea mwisho.
Segerea mwisho. Karibu sana. Dokta anakutizama wakati huu, swali lako ni lipi ama tatizo lako ni lipi?
Swali langu naomba kuuliza daktari, mtu ambaye dalili za virusi vya ukimwi unamjuaje endapo kama unaishi naye?
Haya, swali hilo ambalo dokta umeulizwa hapo.
Huwezi kumhukumu mtu kwa sura yake jinsi ilivyo.
Ndio, ndio, ndio.
Ni lazima upime ili uweze kujua kweli huyu mtu ana virusi au hana virusi.
Naam.
Kwa hiyo kumtambua ni kupima, lakini unaweza kumwona mtu kapendeza na kakaa vizuri, lakini kumbe ni mgonjwa.
Ndio, ndio. Naam.
Unaweza kumkuta mtu hakupendeza, hana hali mbaya, kumbe ni mzima.
Kumbe ni mgonjwa.
Kwa hiyo usimhukumu mtu kwa sababu ya taswira yake jinsi ilivyo.
Kumbe ni mzima, ndio, ndio. That's
Kwa hiyo pima ili uweze kuondokana na hofu. Naam.
Dokta, muda wetu umetutupa mkono na kuna watazamaji ambao wanatutizama wakati huu wanateseka na matatizo mbalimbali. Una kitu gani cha kuweza kuwaeleza kuhusiana na siku ya kesho, lakini vile vile pia mahali namna gani ambavyo wanaweza kuwasiliana na wewe na kuweza kupata huduma yako dokta?
Kwanza ni kushukuru kwa kunialika kwenye kipindi chako na kuzungumza na ndugu zangu wa Tanzania.
Ndio, ndio. Naam. Ndio, ndio.
Sioni sababu ya mtu kuteseka na maradhi.
Ni kweli kabisa.
Ninafahamu fika kuna watu wameshakata tamaa na watu wanaonekana kwenye ma TV kutokana na kwenda kwao hakuna ufumbuzi.
Naam. Ndio, ndio.
Nikwambie tu kwenye mamba kenge ya kosi, lakini jawabu zuri la afya yako, hasa watu wenye tatizo la moyo, virusi, sukari na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Nipigie simu ambayo ni moja kwa moja utanipata mimi T.R.Msigwa 0713646691. Nitakukaribisha ili tuweze kuongea. Na kuna upande wa VVU, kama kuna mwanasayansi yoyote, kuna mwanachuoni yoyote, kuna msomi yoyote, mimi tafiti yangu inaonesha kuishi bila mistari miwili imewezekana. Kwa hiyo nakuita ili unipe challenge yako ili niweze kuona wapi sijafanya vyema.
Naam.
Lakini mimi naamini kabisa nimefanikiwa na niko tayari kukaa na mwanachuoni yoyote kwa faida ya Watanzania. Kwa hiyo Watanzania wasiwe na hofu, wakati wote tukae mezani tuzungumze kwa niaba ya kuimarisha afya yetu. Kwa njia pekee ni kutumia dawa ya 4A9 kuimarisha afya na kuondokana na dhiki za maradhi. Naam.
Sawa sawa, nikushukuru sana dokta.
Asante sana.
Naam, huyu ni T.R.Msigwa, daktari na mvumbuzi wa dawa ya 4A9. Hapa ameeleza mambo mengi zaidi. Sasa inawezekana unatutizama wakati huu na unateseka na matatizo mbalimbali kama moyo, tatizo la kisukari, presha, magonjwa ya aina tofauti tofauti, matatizo ya miguu, ugonjwa wa aina yoyote ule ambao unakutesa ama tatizo lolote lile ambalo linakusumbua. Dokta sasa hivi yupo tayari, anatoka kwenye kipindi, kwa hiyo unaweza ukaendelea kumpigia simu moja kwa moja na akapokea simu yako na ukapata nafasi ya kuweza kumweleza tatizo lako kiundani zaidi, akakushauri kitaalam, lakini pia hata ikiwezekana kesho ukafika ofisini kwake kwa ajili ya